Mheshimiwa Mwenezi Taifa, unajua ukiongea kwa vitendo, ukionyesha na mifano inakuwa kitu kizuri sana. Iko hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama anavyosema Mheshimiwa ndugu yangu kaka yangu hapa mkurugenzi, alikuja mkuu wa wilaya dada yangu Jamila yupo hapa. Tulisema sana na dada yangu hapa, tukasema dada, tunaomba sisi tukalime. Kwa kauli yake alitoka akasema, kuanzia kesho ingieni mkalime, mimi nitamuomba polisi, tamtatoa maagizo kwa polisi wilaya, mkuu wa polisi wilaya ataweka ulinzi huko, mtalima kwa amani. Matokeo yake kauli ya dada yangu ilikuwa nzuri, ila ikatuponza, tukapigwa na muhanga mmoja wapo wa kupigwa, kaka yangu huyu hapa Mboje, huyu hapa, huyu hapa. Umeona hii hali? Hii hali mheshimiwa unaiona?
Simbo, tusikizane. Mkurugenzi, majeraha walionayo hawa na huyo mzee aliyekufa au aliyefariki kutokana na hilo jambo yanatokana na kauli zenu. Nyinyi ndio mliwaambia waende wakalime.
Naam,
Umenisikia vizuri lakini?
ndio.
Kwa hiyo hiki walichokipata hiki kipigo na mauti wengine na huu ulemavu ni matokeo ya kauli zenu.
Mheshimiwa, waliruhusiwa wakalime, ndio.
Sasa unasubiri nini kuandika barua mwenyewe kujiuzuru? Yaani haya maumivu haya unaona fahari gani? Mauti iliyowafika unaona fahari gani kwenye utawala wako? Hebu mpe kakaangu aongee.
Hapa nilipo Mheshimiwa Makonda, niko chini ya miguu yako na kuomba unisaidie. Ninalala njaa, ninalala njaa. Gharama zote nilizozitumia kwa ajili ya matibabu ni nyingi. Saizi sina hata mia ndani. Mke wangu nimetoka nyumbani wananiambia mume wangu ukienda kusema watakuua. Usalama wangu ni mdogo kabisa, ni mdogo kabisa. Taifa langu sijui nifanye nini. Rais wangu, ninakuomba unisaidie. Sina pesa, sina hela, ninateseka. Makonda, nakuomba unisaidie. Usalama wangu ni mdogo, taifa langu hili. Mheshimiwa Makonda, bado sichoki kusema, hata nife leo, naomba wana Tanzania mnizike, naomba mnizike kwenye taifa hili, kwa sababu mateso nilionayo ni magumu mno. Nimefanyiwa dressing siku 30, vidonda vyangu Makonda ni hivi, naomba nikuonyeshe. Angalia panga nilizokata, nimekatwa katwa panga, nimekata katwa panga 19 mheshimiwa, ninateseka sana.
Haya, wakubwa viongozi, niambieni mnafanyaje? Huu ndio mkoa wenu na ndio wananchi mliotumwa kuwasaidia, na huu ndio msaada mnaowapa. Niwatie moyo wana Simbo, Mungu yupo, Daktari Samia yupo na wasaidizi wake tupo. Hapa nilipo sina uwezo wa kuendelea kuongea, najisikia vibaya, najisikia vibaya sana. Mniruhusu mambo mawili tu. Moja, posho yangu yote
Asante.
kuachia. Asanteni.